Karibuni katika makala hii maalum ambayo inahusu ripoti ya uchunguzi wa kutekwa kwa mwanaharakati mahiri Maria Sarungi, tukio lililojiri nchini Kenya siku ya Jumapili. Lakini kabla ya kuingia kwenye ripoti hiyo, ningependa kutumia fursa hii kuwashukuru nyote mnaojumuika katika channel hii na hasa ambao mnatembelea kwa mara ya kwanza na wakaribisha. Pia kama hujasubscribe basi karibu sana kufanya kusubscribe, kwa sababu licha ya habari kama hizi pia kuna tarajio kuletwa kozi hapa, natarajia kuendesha kozi za bure kupitia channel hii. Kwa hiyo itakuwa fursa kwako sio tu kuhabarika, lakini pia kuelimika. Kwa hiyo nawashukuru sana nyote. Baada ya hilo, nielekee kwenye uchunguzi huu. Moja ya vitu vya mwanzo kabisa ni kueleza kwa nini nimeshawishika kufanya huu uchunguzi. Kuna sababu kadhaa. Sababu ya kwanza ni mimi nina background ya masuala ya intelijensia. Sasa mimi ni muumini kwamba uelewa kwa maana ya knowledge ni sawa na fedha. Fedha isiyotumika haina thamani. Kadhalika ukiwa na uelewa kwa maana ya knowledge ambayo haitumiki inakuwa haina thamani. Na thamani kubwa ya uelewa kwa maana ya knowledge ni kuutumia kwa manufaa ya umma. Kwa hiyo sisi tuliobahatika kufahamu eneo moja au jingine, tuna wajibu wa kuhakikisha kuwa kile tunachokifahamu sio tu kwa manufaa yetu binafsi bali kwa manufaa ya umma. Kwa hiyo ndio nimeshawishika kufanya hivi, kutumia uzoefu wangu katika sekta hiyo kufanya huu uchunguzi. Lakini pili, hii si mara ya kwanza kwa mimi kufanya hivi. Mwaka 2017 mwezi Julai kulikuwa na kipindi hicho kulikuwa na matukio ya mauaji huko Mkiru. Mkiru ni Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Kwa hiyo nilifanya uchunguzi na nikaandika ripoti nikaichapisha. Miezi miwili baadaye, mwezi Septemba 2017, Mheshimiwa Tundu Lissu alinusurika kuuawa baada ya kumwagiwa risasi, shambulio lililofanyika huko Dodoma kujaribu kumuua. Kwa hiyo nilifanya uchunguzi kisha nikaandika ripoti. Mwaka mmoja baadaye, mwezi Oktoba mwaka 2018, mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania Mohamed Dewji pia alitekwa. Na nami niliingia kwenye uwanja wa medani nikafanya uchunguzi na kuandika ripoti yangu. Na hapo katikati pia nilifanya uchunguzi mbalimbali na kuweka kwenye machapisho yangu. Lakini tukio la hivi karibuni ambalo nimelifanyia uchunguzi na kuliandikia ripoti ni mwaka jana mwezi Oktoba, ambapo nilifanya uchunguzi kuhusiana na kutekwa kwa Deusdedith Soka na wenzie na nikaweka ripoti katika kijarida cha Barua ya Chahali, na ripoti hiyo mpaka sasa hivi bado ipo. Kwa hiyo upande mmoja ni uzoefu wangu wa masuala ya intelijensia, lakini upande wa pili ni kwamba nimekuwa na hii tabia, nimejijengea hii tabia ya matukio makubwa napenda kujibidiisha kuyafanyia uchunguzi. Hiyo ni moja ya sababu zilizonisukuma kufanya uchunguzi huu. Sababu nyingine ni ukweli kwamba Maria Sarungi ni mtu mwenye profile kubwa, mmoja wa wanaharakati maarufu kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni wazi kwamba tukio lililomgusa linatugusa sote kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuufahamisha umma kwa kile ambacho tunaweza kuwa tunakifahamu au kuchunguza na kumsaidia pia yeye mwenyewe ambaye ni mhanga wa tukio hili baya kabisa. Sababu nyingine ni ukweli kwamba Maria Sarungi ni Mtanzania na ametekwa nchini Kenya. Na wakati huo tunafahamu kwamba nchini Tanzania kuna wimbi la utekaji linaloendelea. Sasa inawezekana kabisa kwamba tukio hili ni la kwanza katika historia ya Mtanzania kutekwa nje ya nchi, angalau katika miaka ya karibuni. Hatujui miaka ya huko nyuma, labda ishawahi kutokea hayo, lakini katika miaka ya hivi karibuni yayumkinika kutaja hili ni tukio la kwanza, au katika hii wave ya sasa ya utekaji, hili ni tukio la kwanza kutokea nje ya Tanzania, na inatupasa pia kutufungua macho kwamba je, huu ndio mwenendo mpya? Hawa watekaji sasa wamekuwa na ujasiri wa kuweza kwenda kuteka Watanzania hata nje ya nchi. Kwa hiyo hii ni moja ya sababu pia ambayo imenisukuma kufanya uchunguzi huu na kuandika ripoti hii ya uchunguzi. Baada ya hilo, nielekee sasa kwenye uchunguzi wenyewe. Uchunguzi ni mrefu, lakini nimejitahidi kufupisha kuelezea kwa sababu hii ni kazi ambayo imechukua zaidi ya masaa 12. Nimefanya contact na watu nchini Kenya, nimefanya contact na watu Tanzania, lakini zaidi kujikita katika uelewa wa jinsi ya kuchunguza matukio kama haya. Kwa hiyo katika hatua inayofuata nitaeleza hatua nilizopitia na maswali ya msingi ambayo nilijiuliza hadi kufikia mwisho wa makala hii, mwisho wa ripoti hii, ni kueleza yale ambayo tunaita kwa Kiingereza findings za ripoti hii ambazo zitatoa picha ya kutosha kuhusiana na kilichotokea.
Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa iliyofanyika ni kupata mlolongo wa matukio kabla ya tukio husika. Kwa hiyo katika hili ni pamoja na kufahamu muda na mahali, ambapo tunajua muda ulikuwa ni Jumapili, mahali tunajua ni Nairobi na sehemu ambayo imetajwa tukio lilipotokea. Kadhalika muda wa hili tukio limedumu kwa muda gani? Kwa wastani ni kama masaa mawili, masaa matatu, kati ya lisaa moja mpaka masaa matatu kwa mujibu wa maelezo aliyotoa Maria mwenyewe. Na je, Maria alipokutwa alikutwa katika hali gani? Alikuwa yuko salama? Alikuwa yuko mzima? Na katika hili jana nilitweet kwamba pengine haikuwa busara sana kwa Maria kujitokeza hadharani kufanya hizi press conference, maana jana ameongea na vyombo vya habari, kwa sababu mara nyingi mtu anapokumbwa na matatizo kama haya akili yake inakuwa haijatulia. Unaona, sasa kama akili haijatulia inaweza kuwa pengine maelezo yako yasijenge picha nzuri, na kama mnavyoona pengine kwa mtandaoni baadhi ya watu wanadai oh, hii ni script sijui na nini, lakini sisi wengine ambao tunafahamu kutekwa au matukio kama haya, it is understandable kwamba mtu anaweza kuwa hajakaa vizuri kuelezea kile kilichojiri. Kwa hiyo pengine ingekuwa vizuri kwa yeye kusubiri kwanza kichwa kitulie, apate muda wa kutosha, alafu ndio aweze kuongea. Lakini upande wa pili ni kwamba pengine angetulia, angekaa kimya, wangesema oh, hiyo picha sijui namna gani na vitu kama hivyo, unajua, so ingeweza pengine kuleta hisia ambazo sio nzuri. Kwa hiyo ni katika kubalance kati ya yeye mwenyewe kuwa vizuri kuongea kile ambacho kilitokea, lakini upande wa pili angekaa kimya, pengine watu wangeanza kuleta uzushi wa namna fulani. Kwa hiyo maswali hapa katika hatua hii ya kwanza ni pamoja na hili: kwa nini Maria aliachiwa mapema? Na litajijibu huko mbele. Lakini pili, kuna dalili zozote kama labda pengine matumizi ya nguvu, labda walimtesa, labda walimnyanyasa kwa namna fulani. Kwa hiyo haya nayo tutayapata majibu katika hii ripoti. Sasa katika kufanya hili, mbinu ambayo imetumika ni hii tunaita time analysis, timeline analysis. Timeline analysis ni kufuata kila hatua ya tukio toka lilivyoanza mpaka lilivyokwisha, na kwa kawaida inafuata kila dakika, lakini kama hauna taarifa za kila dakika, basi inaweza kuwa kama kila saa au kila siku na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni timeline ile tunaichambua kuweza kupata picha. Hatua ya pili ni kumwangalia mhanga wa lile tukio. Mhanga wa tukio ni Maria. Kwa hiyo tunaangalia background ya Maria. Maria anafanya nini kwa sasa? Je, Maria katika anayofanya yanamtisha nani? Kwa hiyo hapa tunapata mwangaza kidogo. Je, Maria huko Kenya anafanya kitu gani? Na katika kufanya huko Kenya, hicho anachokifanya huko Kenya kinamtisha nani? Kwa sababu hapa tunajaribu kupata nani anaweza kuwa ameshawishika au ameona umuhimu wa kuchukua hizo hatua alizochukua, labda utekaji, kutokana labda pengine na hiki anachokifanya Maria. Alafu tunaangalia wasifu wa Maria. Kwa Kiingereza wanaita person. Je, ana ajenda ya kisiasa? Ana katika jamii ana nafasi yote? Kiuchumi ana influence? Tunamwangalia Maria katika mtizamo wa kijamii, wa kisiasa, kijamii, kiuchumi. Kwa hiyo nafasi yake ikoje, na kiasi kwamba inaweza ikawa imevutia watu fulani kutokana na hizo nafasi alizokuwa nazo, aidha kisiasa au kijamii au kiuchumi. Lakini pia katika hili tunaangalia pia, je, Maria anahusiana na nani? Kuna watu gani ambao anahusiana, taasisi gani anahusiana nazo? Kwa sababu hizi zinaweza kuwa na uhusiano na hili tukio. Kwa hiyo maswali yanayojitokeza katika hatua hii ya pili ni je, Maria, kilichomtokea Maria, huu utekaji ulikuwa ni kitu ambacho kimepangwa na hao watesi wake, au ni kitu ambacho kimetokea kama matukio mengine, ambapo kwa Kiingereza wanaita target of opportunity au target of intent. Target of opportunity ni kama majambazi walikuwa wanamuinda mtu, akimwona ana pesa wakaamua kumpora, au wameamua kumteka kwa sababu walikuwa wanataka kupata fedha kutoka kwake, lakini sio kama kitu walikuwa wamekipanga kwa muda mrefu. Kwa upande mwingine kunaweza kuwa mtu tukio hili limepangwa na watu waliokuwa na dhamira ya kufanya maovu dhidi yake, kwa sababu kama ilivyosema, pengine ya kisiasa, kiuchumi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika hili tunaangalia zaidi kwenye mitandao ya kijamii, tweets za Maria, posti zake kwenye mitandao ya kijamii, na sio ngumu kuelewa katika hili hata kwa mtu ambaye sio mtaalamu kwenye uchunguzi, unagundua kwa Maria ni mtu ambaye ni active kwenye social media, anazungumzia masuala ya haki za binadamu, anazungumzia kuhusu watu waliotekwa. Kwa hiyo hii kidogo inatoa mwangaza wa jinsi ilivyo. Alafu tunataka kufahamu motive. Motive ni ile dhamira, kwa nini watu hawa wameamua kufanya kitu kama hiki. Katika kuangalia hiki tunaangalia tena masuala ya siasa. Tunajua Maria ni mtu active kwenye masuala ya siasa.
Kwenye masuala ya kiuchumi, je, watu waliamua kumteka kwa sababu walikuwa wanataka kumdai fedha? Kuna kitu cha ransom, unamteka mtu alafu unasema nataka tulipwe pesa ili tumwachie, lakini hili hatujalisikia, na Maria katika maelezo yake hajasema kama watu wamedai fedha au kitu chochote. Lakini pia inawezekana moja ya vitu ambavyo tunaangalia, je, ni masuala personal, kwamba je ni ana ugomvi na mtu fulani, ana uadui na mtu fulani, kwa hiyo huyu mtu ameamua kutumia fursa. Katika hilo Maria hajaonyesha dalili kwamba kuna mtu ambaye ana uhasama naye, lakini inawezekana wapo uhasama unaweza kuwa kisiasa na vitu kama hivyo, lakini tutafahamu katika hii ripoti. So maswali ya msingi hapa ni kwamba je, hawa watekaji walitoa ombi lolote, walitoa sharti lolote kama labda fanya hiki au achia hiki au fanya namna fulani? Halafu pia kama kuna vitisho walivyompatia kwamba usifanye kitu fulani, hatutaki uandike, hatutaki uikosoe serikali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii inasaidia kupata mwangaza katika hiki. Na mbinu inayotumika katika kutambua hili ni mchanganuo wa dhana zinazokinzana. Kwa hiyo tunakuwa na dhana nyingi kwamba labda alifanya hiki, labda ni kwa sababu ya kisiasa, labda kwa sababu ya kiuchumi, labda kwa sababu ya kibinafsi, halafu tunakuja kuzipima na kuipata moja ambayo ina uzito zaidi, na hiyo inatupelekea kupata hitimisho. Hapa pia tunataka kuangalia hawa waliotenda hiki kitu. Hawa watu katika kuangalia tunakuwa na makundi. Kundi la kwanza ni la wahalifu. Kwa hiyo uwezekano kwamba waliofanya hili ni kundi la wahalifu, criminal gang, ni wahalifu, kwa sababu uhalifu Nairobi ni mkubwa kama jiji lolote vile, kama vile Dar au Arusha. Kwa hiyo labda kundi la wahalifu, lakini pia inawezekana kwamba ni watu wenye malengo ya kisiasa. Lakini pia inawezekana ni mtu ambaye yuko ndani ya seko ya Maria, watu wanaofahamiana nao ambao wameshirikiana na hawa watu. Kwa hiyo katika hili unaweza kuangalia kuhusu magari yaliyotumika, unaona, na pengine kitu kingine ambacho kinaweza kujibu maswali au kinasaidia katika kuchunguza hili ni kwamba aliachiwa baada ya muda mfupi, haikuchukua muda mrefu, haikuchukua masaa mengi. Kwa hiyo hii nayo inaweza ikatoa clue kwamba labda kuna namna fulani ambayo ilihusiana na hawa walioshiriki katika tukio hili. Kwa hiyo hiyo ni hatua nyingine, lakini pia kuna hatua ya kuangalia kuhusu watu walio karibu na Maria, na hii mimi nitaielezea kwa kina sana, kwa sababu katika uchunguzi wangu kuna ishara kwamba kuna watu wa karibu wa Maria ambao wanaweza kuwa wamehusika katika hili swala. Kwa hiyo tunaangalia mahusiano, familia, marafiki, watu wanaofahamiana nao, ambao wanaweza kuwa pengine na kinyongo na Maria. Alafu pia kuna swala la uvunjifu wa imani, unaelewa kwamba labda kuna mtu alitoa taarifa. Kwa mfano Maria anasema alikwenda saluni, yawezekana kuna mtu ambaye ni wa karibu alikuwa anajua kwamba Maria amekwenda saluni, na hii inaweza kumsaidia mwenyewe atakapofanya uchunguzi wake kubaini kwamba nani alikuwa anajua ratiba yake. Kwa hiyo hao au huyo mtu anaweza kuwa miongoni mwa sababu, lakini pia inawezekana kwamba hawa watu walikuwa wanamfuatilia, kwa hiyo waliweza kujua ratiba yake kutokana na kumfuatilia. Hata hivyo, uzoefu unaonyesha mara nyingi watu wanapofanya operation kama hizi za kuteka huwa wanatafuta mtu wa karibu na mlengwa, na yule mtu wanashirikiana naye. Sasa ni rahisi kutuhumu watu au kuhisi watu, lakini kuna njia mbalimbali. Kuna mtu anaweza akapewa fedha akakusaliti kwa sababu amepewa fedha, lakini pia kuna mtu anaweza akalazimishwa kufanya usaliti. Kwa mfano, mtu ndugu yake wa karibu anaweza akatekwa, au anaweza pengine kuna matendo maovu aliyowahi kufanya huko nyuma, watu wakamwambia tutayaweka hadharani usipotusaidia katika hili. Hii ni moja ya mbinu ambazo zinatumiwa sana na hawa watu kupata ushirikiano wa kulazimisha. Kwa hiyo hili ni moja ya vitu ambavyo tunani. Kwa hiyo hapa maswali ni pamoja na nani alikuwa ana taarifa za Maria siku ile, ratiba ya Maria siku ile ya Jumapili. Kwa hiyo huyu anaweza kutoa mwangaza, lakini kama nilivyosema, inawezekana hawa watu walikuwa wanamfuatilia, kwa hiyo walikuwa na clue kutokana na hicho. Lakini pia Maria anaweza kuangalia watu ambao pengine walikuwa karibu yake, lakini ghafla wamebadilika, labda pengine wamekuwa pengine wana ukaribu sana, kutaka sana kufahamu ratiba zake na vitu kama hivyo, au pengine wamekuwa wakarimu kupita. Mabadiliko ya tabia rafiki mara nyingi yanaashiria mabadiliko ya tabia ya mtu wako wa karibu yanaashiria kitu fulani, unaona. Kwa hiyo hii inaweza pia kusaidia. Kingine ambacho kinaweza kusaidia pia ni mbinu mbalimbali ambazo hizi kwa kweli ndio nimezitumia mimi za kiintelijensia. Kuna human intelligence, tunaita human, kuna open source intelligence na kadhalika. Hizi kwa pamoja zinalenga kupata taarifa kutokana labda kuongea na watu. Mimi najitahidi kuongea na watu Nairobi na ufahamiana nao, watu Tanzania, na pia kupitia vitu kwenye mitandao ya kijamii imesaidia kuweka nani. Sasa Katika yote haya yanatufikisha kwenye hitimisho kwamba matukio haya yanaweza kuwa yamesababishwa na vitu vitatu. Cha kwanza ni kwamba tukio la kutekwa kwa Maria linatokana na sababu za kisiasa. Tukio la pili linawezekana kwamba Maria alitekwa kwa sababu binafsi, na tukio la tatu linaweza kuwa ni uhalifu. Sasa tutaangalia uzito na mapungufu ya kila moja. Kuhusu hili la uhalifu ni jambo ambalo linawezekana, lakini kwa jinsi ilivyo kwamba wahalifu walikuwa na mlenga kwa siku zote hizo, hai make sense, na hata katika maelezo yake haionyeshi kwamba hili lilikuwa ni tukio la kihalifu, watu wamepanga kufanya kitu kama hiki. Kwa hiyo tunalitoa. Kuhusu personal disputes like mgogoro kati ya yeye na mtu fulani, hili linawezekana, lakini pia ni vigumu mtu kuandaa operation kubwa na ya hatari kama hii mpaka kupelekea Maria kuja kutekwa. Kwa hiyo hata kama watu wana kinyongo, labda hicho kinyongo kina sababu nyingine, na ndio inakuja kwenye hii issue za kisiasa, kwamba inawezekana tukio hili linahusishwa na mambo makubwa mawili. Kwanza, Maria amekuwa very active kwenye masuala ya haki za binadamu Tanzania na vitu kama hivyo. Lakini pili, katika siku za hivi karibuni, Maria amekuwa msemaji maarufu wa mgombea wa kiti cha wenyekiti wa Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa hiyo hizi zinaweza kuwa sababu zote, haimaanishi ndio hizo, lakini zinaweza kuwa miongoni mwa sababu zilizochangia. Sasa swali moja ambalo linajiuliza wakati naelekea ukingoni mwa makala hii ni kwamba kama hao watu walikuwa na dhamira ya kumteka na wamepanga mipango, kwa nini basi wamwachie baada ya muda mfupi? Hapa pia napo kuna sababu mbalimbali, na mimi binafsi nitakuja kutoa hitimisho katika hizi sababu mbalimbali. Ya kwanza ni kwamba hawa watu waliomteka Maria hawakuwa professionals, like ni watu waliotumwa, waliopewa hii kazi, lakini sio mahiri, na kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kuashiria kwamba hawa watu hawakuwa professional. Moja ni pamoja na jinsi tukio lenyewe la kumteka Maria, kama anavyosema walimtoa kwenye taxi, halafu dereva wa taxi wakamwacha. Watu ambao ni professionals wasingemwacha dereva wa taxi kwa sababu yule angetoa clue ya Maria kuwa ametekwa, lakini wangeweza kuzihifadhi taarifa za kutekwa Maria zisingesambaa endapo kungekuwa hakuna ushahidi wowote kwamba ametekwa. Eneo walilokwenda kumtekea, kwamba anatoka saluni, wameenda kumchukua, hilo pia nalo linaleta taswira kwamba hawa watu pengine hawakuwa mahiri katika hiyo shughuli wanayoifanya. Jingine ni kwamba wakati walikuwa na Maria kwenye gari walikuwa wanaongea naye. Sasa watekaji mahiri hawawezi kuongea na mtu anayemteka mpaka wamfikishe sehemu inaitwa safe house. Kwa hiyo wangemteka Maria wakampeleka safe house, ndio wangeanza kumuuliza ya maswali, kumuuliza kuhusu password ya simu yake. Unaona? Lakini katika mazingira ya kawaida hawawezi. Kwa nini wawe na haraka ya kumuuliza maswali ndani ya gari? Na katika kumuuliza maswali inaweza kumpatia Maria nafasi ya kuwaelewa ni akina nani, kama anavyosema mwenyewe ameelewa accent, kama kuna mtu alikuwa na accent ya Kitanzania na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapata picha kwamba huenda hawa watekaji nao hawakuwa professionals. Hilo moja. Jingine ni kuhusu kwa nini sasa, kwa kuwa hawa watu pengine hawakuwa professional, ndio maana hata hilo zoezi lenyewe ni kama inawezekana halikufanikiwa, kwamba hiyo operation labda ilipangwa kiholela na utekelezaji wake ukawa mbovu. Kwa hiyo walipogundua kwamba hii operation tayari imebumbuluka, imekuwa ovyo, wakaamua kuachana nayo. Ndio kisa cha kumtupa na kuachana naye, kwa sababu katika mazingira ya kawaida ya watu waliokuwa na dhamira, uwezekano wa kumwachia baada ya muda mfupi ulikuwa ni mdogo. Sawa. Halafu kuna swala jingine kuhusu, kwa kawaida kama hawa watu walikuwa na dhamira ya kumdhuru Maria kutokana na msimamo wake wa siasa, kutokana labda pengine na kuwa karibu na Tundu Lissu, kulikuwa na faida gani kwao kumwacha baada ya kumteka na labda kuchukua simu au kuchukua hizo password na vitu vilivyokuwepo? Haingii akilini sana kwamba kwa nini wachukue wafanye hizo jitihada zote alafu baadaye wamwachie huru. Kwa hiyo hii inaleta utata, lakini utata huu pia inaweza kuwa umechangiwa na ukweli kwamba Maria ni public figure, international figure. Taasisi za kimataifa zinafahamu kuhusu Maria na tayari kuanza kupiga kelele jana. Kwa hiyo inawezekana ile shinikizo likaogopesha watu, lakini hoja hii inakuwa haina uzito kwa sababu hawa watu wanapokwenda kufanya vituko hivi wanakuwa tayari wanafahamu kwamba tukimteka Maria huenda taasisi za kimataifa zikapiga kelele. Kwa hiyo wanakuwa wanafahamu, kwa hiyo hawajali. Ni kama walivyomteka yule mtu wa Uganda yule anaitwa Kizza Besigye, walikuwa wanajua na serikali ya Uganda wala haijaogopa na sasa hivi wanaendelea, wamemweka kwenye mahakama ya kijeshi kwa sababu kwao ilikuwa haina tatizo kumuona ana yani ukweli kujulikana.
Kwa hiyo ni kama hawa watu nao walikuwa na dhamira kufanya kitu kibaya, wasingejali hii kwamba sijui jumuiya ya kimataifa itaingilia na vitu. Hii inaleta conclusion ambayo mimi katika uchunguzi wangu nadhani ndio sababu ya msingi kwamba lengo la utekaji huu ulikuwa ni kumtisha Maria, kwamba pengine hawajamwambia kwamba aache kupiga kelele, pengine hawajamwambia kwamba watamrudia tena, lakini yayumkinika kuhisi kwamba dhamira ya hawa watu ilikuwa ni kumtisha Maria ili asiendelee kupigania haki za Watanzania. Na katika hili kunakuwa na changamoto kwa sababu you have to make a choice kati ya uhai wako na uzalendo wako. Maria ni mzalendo, anaipenda nchi, anatetea haki za watu. Then kuna swala hapa kuhusu maisha yake. Then kwa sababu tayari imetokea, haya mambo kwa kawaida yanapokuwa unayasikia kwa watu wengine they don't make sense, au unaweza kuona vitu ni rahisi kusikia watu wanatekwa, lakini siku ukitekwa inaingia akili kwamba hiki pia kimenitokea. Na hawa watu wanaweza kuwa wamefikisha ujumbe kwa Maria kwamba tuna uwezo, tumekufikia. Kwa hiyo inawezekana lengo la hili lote ni kumfikishia ujumbe kwamba tuna uwezo wa kukufikia na tumekufikia na tunaweza kukufikia tena. Kwa hiyo hii inawezekana imelenga zaidi kumtisha kuliko dhamira nyingine. Sasa nini ambacho Maria anaweza kufanya pamoja na clues ambazo nimempatia katika uchunguzi huu? Moja ni kufikiria kwamba Nairobi sio salama kwake. Huwezi kuwa na matatizo na serikali ya Tanzania halafu kwa unaishi Nairobi. Kwanza Nairobi kwenyewe au Kenya kwa ujumla sio sehemu salama kwa sababu ya matukio mengi yanayoendelea nchini Kenya. Kwa hiyo ni muhimu kwake kutafakari kuhusu makazi mapya badala ya hapo alipo. Hilo moja. Pili, ni muhimu kwa Maria pia kutafakari kuhusiana na ofa mbalimbali zitakazomwijia sasa hivi, kwa sababu kuna watu nasikia kulikuwa na sijui club house sijui wapi huko walikuwa naongea, watu wamemshawishi kwamba sijui aende Marekani, sijui aende Uingereza, sijui wapi. Tatizo ni kwamba katika hao wanaotoa ofa kuna watu ambao wanaweza kuwa wametumwa. Hii ni opportunity kwao kwamba njoo huku ni salama, kumbe wanataka kumonitor. Lakini jingine ambalo naweza kumshauri Maria ni kwamba mipango yote anayopanga kuanzia sasa kuhusu usalama wake asimshirikishe mtu yoyote, isipokuwa wale watu ambao ana uhakika hawawezi kumsaliti, na mara nyingi watu hao wanakuwa ni wachache, kwa sababu linapokuja swala la usalama ni lako mwenyewe binafsi, na umwamini mtu pekee ambaye una uhakika hawezi kukusaliti. Lakini jingine la mwisho ni kwamba katika uchunguzi huu inaonekana kwamba kuna mtu wa karibu wa Maria amemuuza. Sasa hii itakuwa ni jukumu lake Maria kuhisi mtu huyu ni nani. Mimi nimetajiwa jina la huyo mtu, lakini sababu kufuatilia na kuchunguza na kitu kama hicho. Mtaniwia radhi, makala hii imekuwa ndefu ni kwa sababu ya uzito wa swala lenyewe na kuelezea hizi hatua mbalimbali ambazo nimepitia katika kufikia kukamilisha uchunguzi huu. Kwa hiyo natumaini kwamba imetoa mwangaza na imewaelimisha watu mbalimbali, na pengine njia hizi zitatumika pia katika kuchunguza matukio yajayo. Lakini mwisho kabisa ningependa kuhamasisha Watanzania mbalimbali tutumie taaluma zetu kuwasaidia wenzetu, hasa katika matukio kama haya yanapotokea. Ni muhimu kuunganisha ujuzi ili tuweze kuwa na mchango kwa taifa letu. Pia mwisho, kama hujasubscribe basi fanya kusubscribe ili tuendelee kuwa pamoja. Asanteni na kwaherini.